Pamoja na yote ambayo tumekuwa tukiendelea nayo kwenye vipindi mbalimbali vya hapa kwenye Haleluya TV, chaneli yetu pendwa ambayo ni mwinjilisti namba 1 ulimwenguni. Lakini pia nimezungumza, Roho Mtakatifu alinipa neno kwa ajili ya ibada ya tarehe 17. Ibada ya tarehe 17 tukiwa tunaenda kutumia damu ya Yesu. Tumekuwa na mtiririko wa masomo ya damu ya Yesu kwa muda sasa, ambayo yamegusa maisha ya watu wengi sana, yamefungua watu wengi sana, yamewaacha huru watu wengi sana. Na sasa tunaelekea ibada nzuri ya tarehe 17 mwezi wa 9 2023. Ikumbukwe kwamba huu mwezi wa 9 ni mwezi wa kuzaa sana. Sasa utazaaje sana kama ardhi ambayo inatakiwa kuwekwa mazao kama imefungwa? Tunafahamu kwa habari ya Naomi na mmewe na watoto wake walivyotoka Benjamini ya Yuda wakahamia Moabu, na watoto wake wakaoa wake wa Kimoabi. Mume akafa na watoto wakafa pia, na wakiwa miaka 10 ndani ya ile ndoa na bila watoto. Lakini walipohama wakahamia tena Benjamini ya Yuda, tunamwona yule Ruthu ambaye alikuwa ni tasa kuzaa mtoto na Malioni, na akafa mumewe, akaolewa na Boazi na akamzaa Obedi. Kwa hiyo unaona changamoto ya mambo ya ardhi ambavyo imekuwa kubwa kwenye jamii zetu tulizonazo. Lakini pia Biblia inasema kwenye kitabu kile cha Mwanzo sura ya 3 mstari wa 17 kwamba naisikia damu ya nduguyo ikinililia kutoka ardhini. Yes, ukisoma kile kitabu cha Mwanzo sura ile ya 3, kitabu cha Mwanzo sura ile ya 3, Biblia inasema baada ya Kaini, hii ilikuwa kuna shida kubwa sana. Baada ya Kaini sura ya 3 mstari wa 17, Biblia inasema anasema akamwambia Adamu, Mwanzo sura ya ngapi? Sura ya 4, sura ya 4, baada ya kuwa sasa Kaini amemuua ndugu yake, alafu anasema kwani mimi ni mlinzi wa ndugu zangu, wa ndugu yangu? Akamwambia sikiliza sauti ya mkeo. Haya, amemsikiliza sauti ya mkeo. Alafu baadaye kutoka Adamu hadi Nuhu. Haya, sura ya 4 Biblia inasema Kaini kutoka mbele za uso wa Bwana akakaa katika nchi ya anasema Adamu akamjibu. Haya, bali Kaini akakubali. Kaini akamwambia Habili nduguye, mstari wa 9, mstari wa 10, wa 9 anasema Bwana akamwambia Kaini, yuko wapi Habili ndugu yako? Akasema sijui, mimi ni mlinzi wa ndugu yangu. Akasema umefanya nini? Sauti ya damu ya ndugu yako, mstari wa 10, sauti ya damu ya ndugu yako inanililia kutoka katika ardhi. Sura ya 4, kitabu cha Mwanzo sura ya 4 kuanzia mstari wa 9 na wa 10. Sauti ya damu ya ndugu yako inanililia kutoka ardhini. Sasa nikasema kuna mambo mengi sana, kuna damu nyingi ambazo zinalia kutoka kwenye ardhi, na hiyo damu imesababisha kufunga maisha yetu, imefunga. Kuna watu wengi wanasema kwani zamani kwa nini tulikuwa hatujui hayo mambo na tuliishi tu na tulikuwa tuko sawa, mbona hapakuwepo na haya maombezi, sijui leta udongo tukomboe ardhi, sijui nini na vitu kama hivyo. Kuna watu wengi sana wanahoji hayo maswali kwamba mbona tumekuwa bila haya mafunuo yenu ambayo mnakuja nayo, watumishi wa Mungu wa siku hizi, manabii, mnakuja na mafunuo, mara komboa ardhi, mara komboa hiki, mara komboa hiki. Lakini ikumbukwe kwamba angalia maendeleo ya miaka hii 2000 kwenda mpaka nyuma huko, na angalia maendeleo ya kutoka hapa 2010 na kuja. Maana yake ni nini? Ardhi ni ile ile, watu ni wale wale. Ardhi haibadiliki. Lakini haya maombi yameleta nuru, yameleta mwanga, ambapo leo tunaona maendeleo makubwa kwenye jamii nyingi, hata vile vijiji vilivyokuwa havina umeme, havina nini. Kwa hiyo usifikiri kwamba hakuna kitu kinachofanyika. No, kuna kitu kikubwa ambacho kinafanyika kwenye ulimwengu wa roho. Ndio maana unaweza ukaona miji inajengwa, maendeleo yanatokea, vitu vingi vinafunguliwa. Watu upeo wa kibiashara, miji mikubwa, majumba makubwa yanajengwa. Angalia mionekano ya miji, aina za nyumba zinazojengwa. Hii usije ukafikiri tu imetokea. No. Ukiuliza kwa habari ya Yerusalemu ilipokuwa ukiwa miaka 70 kabla ya Daniel, baada ya Daniel kuvisoma vitabu ndipo akajua ile muda wa ukiwa. Kwa hiyo unaweza usione matokeo leo, lakini kuna matokeo makubwa sana unapoiombea na kuikomboa ardhi. Sio kwamba tu hizi Biblia zimeandikwa tu kwamba hazioni hayo matokeo. Hapana. Kwa hiyo ni kuombe ibada ya tarehe 17 Jumapili, Chukua sehemu ya ardhi yako kwenye eneo unaloishi, kwenye biashara zako, iwe ni wapi, popote. Ni tendo la imani. Sio kwamba hiyo ardhi ndio inakuja kuponya, lakini tunafanya tendo la imani. Imani ni matendo, ni tendo la imani. Na utakapokuja kanisani utafunguliwa, alafu mengine mengi tutafundisha huku kanisani, na utakuta pale kuna udongo, ni free, ni bure kabisa, bure, kila kitu ni bure. Roho Mtakatifu ametupa bure karama za Roho na tunatoa bure. Kwa hiyo kila kitu ni bure. Kwa hiyo utachukua udongo hapa madhabahuni na wewe utapeleka nyumbani kwako, na naamini kuna watu wengi watapata ushuhuda. Kwa ibada ya tarehe 17 usikose. Mungu akupe neema. Mwalike na mwingine. Wageni mara ya kwanza tunawasisitiza, kama una mgonjwa, kama una mtu ana matatizo, ajitahidi kufika kuanzia leo Alhamisi, Ijumaa na Jumamosi. Kuanzia saa 4 mpaka saa 12 jioni kwa ajili ya screening. Manake uje na vyeti vya daktari vinavyothibitisha wewe unaumwa ugonjwa wowote, medical report ya dokta, au vitu vinavyokusaidia wewe kuishi, iwe ni mashine au kitu chochote. Njoo kwa ajili ya kufanyiwa screening, alafu utaandikiwa bango la maombezi na Jumapili utaombewa. Kwa hiyo kama ni mgeni mara ya kwanza unahitaji maombezi, njoo Jumamosi ili uweze kufanyiwa screening. Lakini unapokuja njoo na vitu vyako ambavyo vinakusaidia iza kuishi, kama ulipewa dawa, vidonge, lamba concert, vitu nini, yani chochote, magongo na chochote, ili tuweze kujua kweli unapoponywa Yesu amekuponya, kwa sababu tulikuona ulivyokuja na baada ya maombezi unaendeleaje. Kwa hiyo Mungu akubariki. Ninakukaribisha kwa jina la Yesu Kristo kwenye ibada ya tarehe 17. Mungu akubariki. Baba, ninaombea mtazamaji wangu na msikilizaji wangu, mpe neema, miguu yake itiwe wepesi na iwekewe utayari kwa ajili ya kuhudhuria ibada hiyo katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Kama unataka kupiga simu kwa mawasiliano kuuliza zaidi, utapiga namba yetu, namba zetu za call center ambazo ni hii ni namba ya WhatsApp pia, na kupiga kawaida ni 0719 alafu 38 30 33. Nitarudia 0719 38 30 33. Hii inatumika kwa WhatsApp na kwa namba za kawaida pia. Kama uko nje ya nchi utaweka kodi ya alama ya kujumlisha 255 alafu utaandika 719 38 30 33. Hii ni Tigo. Kwa hiyo ukipiga utaweza kutupata vizuri kwa uzuri kabisa. Lakini pia kuna hii namba ya kupiga kawaida ambayo iko call center, usiitumie kwa WhatsApp, ni normal call peke yake, namba ya kupiga kawaida kabisa. Ni alama ya kujumlisha 255 alafu 76 764 alafu 71 89 49. Nitarudia alama ya kujumlisha 255 764 alafu 71 89 49. Na hii pia unaweza ukapiga kwa namba ya kawaida alama ya kujumlisha 255 alafu 759 81 53 43. Alama ya kujumlisha 255 759 81 alafu 5343. Kwa hiyo ukipiga hizi namba ni call center, utapata msaada wa kuelekezwa ibada hiyo na kila kitu na maswali yote utakayotamani kujibiwa. Mungu akubariki sana. Karibu kwenye ibada hii ya tarehe 17, tuabudu pamoja. Na hata kama ni mtu ambaye una shida yoyote, una magonjwa, njoo tumwabudu Mungu pamoja na utaona neema ya Mungu kubwa juu yako. Katika jina la Yesu Kristo. Amen.